Somo letu la leo, wasikilizaji, watazamaji, wafuatiliaji wetu, siku ya leo tunaenda kuangalia uzalishaji wa sabuni za maji kama zinavyoonekana katika video ya siku ya leo, zinapendeza, na nitaonyesha mpaka ufungashaji, uwekaji lebo, namna ya kudesign lebo pia. Hatua ya kwanza, tunachana pakti ya chumvi, tunaweka kwenye jaba, jaba lisiwe na chochote, jaba liwe tupu. Yes, baada ya kuweka chumvi, na chumvi ambayo inafaa siku zote nasema ni chumvi ya mawe. Chumvi ya kawaida unaweza kutumia pale inapokuwa imebidi, lakini isipobidi tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya matokeo mazuri. Baada ya hapo tunamimina siles. Yes, siles ni hiyo hapo kama inavyoonekana. Yes, hiyo hapo ni siles. Wengine wanapenda kuita unga roll, wengine pia wataalamu wanapenda kuita texapon. Yote ni majina ya siles. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, lakini pia nimekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandalia zaidi ya bidhaa 20 za ujasiriamali. Lakini pia unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata madarasa mengine mazuri ya ujasiriamali. Lakini pia kuna darasa online kupitia WhatsApp group ambapo tunaendelea kuwafanyia training watu mbalimbali ambao wanahitaji kujifunza zaidi. Kwa na wewe pia unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783500971, aidha unataka kitabu au unahitaji madarasa ya online kuweza kujifunza. Mikoani pia tunafanya connection kuwapatia malighafi kiurahisi zinakopatikana, lakini kama utakwama kupata malighafi upo ulipo, tutawasiliana zeni tutakupostia malighafi popote ulipo. Baada ya kukoroga, msikilizaji, hatua inayofuata tunaanza kuweka jagi angalau mbili mbili za maji, na huku tunaendelea kukoroga kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, yako mambo matatu ambao wateja wanayapenda sana. Wale wateja ambao wanapenda kutumia hizi sabuni za maji au multipurpose liquid soap. Jambo la kwanza ni uzito wa sabuni. Aidha unatengeneza shampoo au sabuni ya kawaida, uzito wa sabuni, marashi ambayo unayaweka yani manukato. Lakini la tatu na mwisho, ule ufanisi wa sabuni, yani povu na namna inavyotakatisha. Kwa hiyo wakati unazalisha sabuni yako, zingatia sana vipimo. Na vipimo utapataje? Karibu darasani au karibu jipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kinapatikana katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Kwa hiyo hivi vyote vinapatikana. Kikubwa tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp, zeni nitakupatia utaratibu mzuri ambao utakuongoza wewe namna ya kuweza kupata mafunzo haya ya ujasiriamali. Kumbuka ujasiriamali ni ajira, unaweza kuwa huna ajira huko pale, lakini leo ukiamua kutengeneza sabuni ya maji, ukapaki vizuri, ukaweka lebo, ukaingia dukani. Yes, ukauza bidhaa zako, aidha rejareja au jumla, vyovyote inawezekana. Kikubwa bidhaa yako iwe bora, ilete matokeo mazuri kwa wateja wako. Baada ya hapo tutachukua mkorogo mwingine pembeni. Ya, tunamimina Soda Ash Light, na Soda Ash Light hii hapa niliwafundisha kwamba inatumika hata katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Sabuni ya unga Soda Ash Light inatumika kwa asilimia nyingi au asilimia kubwa zaidi. Baada ya hapo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Baada ya kukoroga Soda Ash Light imeyeyuka vizuri, tunamimina sulfonic acid. Kazi yake kubwa sulfonic acid kutakatisha, lakini pia inaongeza asilimia kubwa ya mapovu. Na vipi kuhusu kazi ya soda ash? Soda ash kazi yake kubwa ni kupunguza makali au kuneutralize sulfonic acid. Ndio maana tunazikoroga pembeni. Ukitumia formula hii msikilizaji, utaepukana na yale matatizo ya kutengeneza sabuni ambayo inajitenga baada ya kupoa. Baada ya hapo tunakoroga pamoja, tunaunganisha mkorogo, tunaendelea na zoezi letu la ukorogaji. Sasa ukiangalia hapo, kwa wale ambao wanapenda visingizio, situmii mashine yoyote hapo. Kuna mti huu hapo nimenunua 2000 ambao ni mpini wa jembe kabisa. Kuna hilo jaba ni 11,000, kuna hilo jagi 2000. Hayo maji nimetumia ya kawaida, nimeyachemsha kwa sababu ilikuwa ni maji ya chumvi. Nimeyachemsha baada ya kupoa nikayapima, ndo nayatumia katika uzalishaji siku ya leo. Malighafi basi, hakuna kingine ambacho natumia cha tofauti sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji mitambo ya milioni 10 ndio uzalisha sabuni ya maji, hapana, toka kwenye hayo mawazo. Yatakuchelewesha na hautafaulu katika hiyo ndoto yako. Anza kuzalisha kwa kiwango kile ambacho nakiweza, anzia chini kuelekea juu. Mitambo utaikuta mbele ukiwa unazalisha bidhaa na ukiwa na wateja wako tayari. Baada ya hapo tunapima kidogo pembeni, tunakoroga. Hapa sasa tunamimina alikatu kwa ajili ya kuboost uzito. Nimekuambia kwamba baadhi ya mambo ambayo wanapenda wateja, yale mambo matatu, uzito upo. Na hapa tuna apply alikatu ili kwamba tuweze kupata ule uzito. Vitu vyote msikilizaji hivi vinaendana na vipimo. Usio kusema kwa sababu alikatu sasa inaongeza uzito na jaza kilo nzima, hapana.
Kila kitu kinaenda kwa ratio maalum. Kwa nitajuaje vipimo tulivyotumia vyote katika uzalishaji siku ya leo? Karibu darasani, karibu pia ujipatie nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ili uweze kujifunza zaidi. Utanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Karibu utajiunga darasani ili uweze kujifunza zaidi. Baadhi ya mambo mengine mengi, ujasiriamali ni ajira, unaweza ukaufanya popote na ukapata impact nzuri. Acha kulalamika kwamba hakuna ajira. Kama hakuna ajira, basi kupitia video hii wewe uweze kujiajiri na uweze kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine wanaona kwamba haiwezekani. Hii hapa ni citric acid tuna apply kwa ajili ya kutunza bidhaa yetu iweze kukaa muda mrefu, na hiki ndio kitu pekee ambacho kinatupatia expire date ya bidhaa yetu. So citric acid, kuna sodium benzoate, kuna formalin nyuma watu walikuwa wanatumia, lakini leo siku hizi haitumiki tena. Kwa hiyo ziko vitu vingi ambavyo vinaweza vikatumika kama preservative ya kutunza bidhaa zetu ziweze kuishi muda mrefu. Asante sana kwa changamoto yoyote utanitext WhatsApp.